Sawa, kumekucha, story ni nyingi sana za kimichezo. Nipo na my brother Mikoi Kisugu, mwana Simba, mwanachama nguli na shabiki nguli lialia wa klabu ya soka ya Simba. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalam ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Jambo jema ni jambo la kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, ameendelea kutenda tukiwa na afya njema. Lakini kinachofurahisha zaidi kukutana nanyi kwa mara nyingine tena, naamini kwamba muda mrefu hatujakutana. Tuendelee kumshukuru Mwenyezi Mungu, lakini tuendelee kumwomba Mwenyezi Mungu aendelee kutulinda kwa sababu yeye ndio.
Sawa. Shabiki nguli, niko sawa?
Ya, unaweza ukawa sawa kwa sababu mimi katika Simba nasimama katika pande zote. Ukiniweka katika shabiki naweza nikasimama, ukaniweka katika mwanachama naweza nikasimama. Ukiniweka kwenye mkereketo utakuwa unanipeleka nyumbani kusema influencer wa Simba utakuwa hujakosea vile vile.
Na wala sio chawa.
Ukiamua kunichawa mimi nakubali kwa ajili ya Simba. Tena naongeza mbele nasema plom.
Yes. Uko tayari kuitwa majina yoyote
Niko tayari, na kwa sababu kwa nini niko tayari, naamini kile ambacho ninacho kiamini kukisimamia. Unajua siku zote niwaambie, samahani kidogo kama nitakosea, sisi Waislamu katika nguzo tano za Kiislamu, nguzo ya kwanza ni imani. Maana imani kuamini katika kile ambacho unachokiamini. Kuamini peke yake hakuna faida. Ili ukitaka kujua faida ni kukusimamia katika kile ambacho unachokiamini. Kwa hiyo mimi kunitachawa malizia Pro Max, hilo halina shida.
kama tu inahusu Simba yako.
Yes. Sitakuacha salama kwenye Simba.
Sawa, wanasema kama kuna kitu ambacho wana Simba kinawakwamisha ni kutengeneza makundi nyinyi kwa nyinyi, kutokana na kile ambacho kila mtu anakiamini kuhusiana na Simba yenu. Tunakubaliana kwenye hilo?
Yes. Sina sababu kupinga katika hilo kwamba Simba sasa hivi nguvu moja haipo. Yes, ndio kweli. Na kwa nini nasema? Waswahili wanasema mwenye macho haambiwi tazama, na wala mwenye masikio halazimishwi kusikia. Leo hii kila mmoja kwenye Simba anazungumza la kwake. Yawezekana Alhamisi ukaona wazee, Ijumaa ukaona vijana, Jumamosi ukaona my friends wa Simba. Kila mmoja anazungumza kile ambacho anachotaka kukizungumza. Binafsi niseme tu kweli, haina afya ndani ya klabu ya Simba katika kitu ambacho kinachotokea. Lakini sikipingi. Moja na principle ya kuheshimu mawazo ya watu. Katika maisha yangu wanaheshimu sana kile mtu ambacho yeye anachokizungumza na anachokiamini. Kwa hiyo katika hiki ambacho kinachotokea binafsi lazima nikiri kwamba hakina afya kwenye timu yetu. Hususan katika muda ambao tuliopo, kwa sababu ndio muda msingi sahihi wa kwenda kuitengeneza Simba ili kuona namna ambavyo Simba anakwenda kuwa bingwa wa shirikisho au bingwa klabu bingwa barani Afrika. Ni kipindi muhimu sana, kipindi cha usajili. Leo tukapozungumzia timu hatuwezi kuzungumzia majengo, hatuwezi kuzungumzia kila kitu, tunazungumzia wachezaji ambao wanakwenda kuiwakilisha timu katika pitch. Lakini niseme tu jambo moja, niwapongeze sana management ya Simba. Wameziba masikio, wameziba macho, hawasikii wala hawaoni yanayozungumzwa. Wao wanakwenda katika kutenda yale ambao wanaamini kwamba haya tukiyatenda Simba mwakani inakwenda kufanya vizuri. Lakini moja katika watu ambao wanaochangia, yako makundi matatu wanachangia katika hii hali. Moja, wachambuzi wanachangia.
Wa soka.
Yes. Wa pili, broadcast radio hizi zinachangia. Lakini watatu, Simba wenyewe tumechangia, kwa sababu kuna Simba wengi wameingia kipindi ambacho wameona kuna furaha. Kwa nini nimeanza na baadhi ya waandishi wa habari au wachambuzi? Wamehamisha mpira uasilia, wamepeleka mpira kwenye propaganda. Leo mwandishi wa habari anaweza kukaa kwenye media hizi, hataki kuzungumzia ukweli, hataki kuzungumzia ubora wa Simba. Yeye anakwenda kuhukumu Simba kwenye mechi moja au katika miaka miwili, anakwenda kuhukumu Simba kuliko kwenda kuzungumza kwenye ukweli. Leo hii kama tunaieleza Omari jamii kisahihi, Huwezi kuiambia kwenye football ya Tanzania au ya Afrika Simba imefeli. Ukenda kwenye crew siku zote tunapokwenda hata shuleni kwenda kufanya mitihani, Omari, unajua mnaweza mkakutana na mitihani iko 7. Ndani yake kuna hisabati, sijui kuna biology, sijui kuna science, kuna nini, si ndio? Kila mtihani unafanya kwa muda wake. Hesabu unapata C, Kiswahili umepata F, biology umepata A. Maana yake mwisho wa siku mitihani inakusanywa na kwenda kwenye majumuisho.
Tafuta wastani.
Leo tukusanye katika mizunguko yote, aidha ligi NBC, kila sehemu tukusanye. Baadaye twende kwenye majumuisho. Tunaamini kwamba kweli Simba imefeli, klabu ya 5 kwa ubora kwenye bara la Afrika. Tunaamini kwamba Simba imefeli, timu ambayo katika timu 16 kwenye ligi yetu ya NBC imekwenda kuchukua nafasi ya pili, ambapo bingwa amekwenda kupatikana kwenye mechi ya mwisho. Tunaamini hilo. Lakini wachambuzi wanakaa wanawaaminisha Watanzania kuambia Simba imefanyaje? Imefeli. Twende kwenye mifano. Nafasi ya 5 ingekuwa ndio Dar es Salaam Young Africans ikawa 5 kwa ubora kwenye bara la Afrika. Yuko mwanahabari yoyote au mwandishi yoyote au mchambuzi yoyote angesimama kwenye media angesema Yanga imefeli?
Mitazamo.
Lakini ya pili, kwa nini nalia sana na broadcast? Na hapa ndugu zangu wa TCRA wanisikilize sana.
Nataka kutuchoma.
Leo hii kuna mtu anaitwa kwenye media anakwenda kuulizwa habari za Simba kwa sababu tu amevaa jezi ya Simba. Alafu mbaya zaidi, yawezekana kuna muda swali ambalo anaweza kuulizwa Kisugu kama mshabiki, unakwenda kumuuliza swali la wanachama ambalo linahusiana na katiba, linahusiana na maamuzi ya mkutano mkuu wa Simba Sports.
Kitu ambacho hakijui.
Atakujibu nini? Jana nilikuwa nimekaa napitia pitia kwenye maredio anasikiliza. Kuna redio moja, sio vizuri kuitaja jina, kuna baadhi ya watu walikuwa wanahojiwa. Hii kazi yake ameshika tu. Simba inashindwa kupokea wanachama wapya. Akawa anataja jina la kiongozi fulani amefeli, tumuondoe. Kwa nini wanachama wapya wameshindwa kusajili? Hili jambo la kikatiba. Hili jambo la wanachama. Wanachama ambao walikwenda kufanya maamuzi katika mkutano mkuu. Ngoja mimi nitoe somo kidogo leo kupitia Clouds watu wanielewe. Kuto kuingizwa wanachama wapya kwenye Simba Sports. Kama watu wa kwanza kushutumiwa ni wanachama wa Simba waliohudhuria kwenye mkutano mkuu. Viongozi walivyoeleta kama ajenda, tukakubaliana na ajenda ile, tukaipitisha. Hakuna mwanachama wote wa Simba aliyekuwepo katika mkutano anaweza kusema Kisugu muongo. Na kwa nini tulipitisha kuto kupokea wanachama wapya? Wakati huo tunakwenda mfumo wa mabadiliko. Tunatoka kwenye mfumo wa wanachama tunaingia kwenye mfumo wa hisa. Wanachama wa Simba tukaamini kwamba yale mabadiliko yatakwenda kwa haraka zaidi. Tukasema tuzuie wanachama wapya. Mkutano tunakubaliana Sheikh, sio Kisugu, wanachama wote. Sababu ya kuzuia, tunaweza tukaingiza wanachama 1000 Jumatano. Alhamisi mchakato ukawa umefanyaje? Umekwisha. Ijumaa tunahitaji kuingia kwenye mgawano wa hisa, tunagawaje hisa kwa wanahisa? Tunagawaje? Tukasema tusitishe. Maana yake tutakapokwenda mabadiliko kwenda kukaa sawa sawa, tutaingia katika mfumo wa kugawa na hisa. Tutazigawaje? Tutakwenda kupiga mahesabu, mfano kila mwanahisa ana uwezo wa kumiliki hisa 1000. Kwa hiyo unatakiwa kuingia uwe na hisa thamani za 1000, ndio na wewe unakuwa mwanahisa. Sasa leo unakwenda kutokana na viongozi unasema kwa nini wamezuia wanachama wasiingie? Kiongozi gani aliyezuia? Huu ni mkutano mkuu wa klabu ya Simba, tumepitisha wanachama wa Simba. Kwa hiyo mimi niwaambie mashabiki wa Simba kuanzia leo, hili jambo la kutokukusanya wanachama wapya kwenye Simba hapaswi kulaumiwa kiongozi wote, tulaumiwa sisi wanachama wa Simba tulioipitisha ajenda kwenye mkutano mkuu. Omari upo?
Sawa sawa.
Sasa jambo hili unakwenda kumuuliza mshabiki atakujibu nini? Rudini kwenye taaluma. Yes.
Unatukanga.
No, ndio kweli Omari. Leo hii kuna jambo lingine linazungumzwa sana. Yuko kiongozi ambaye anatajwa sana, mimi sitaki kumtaja mara nyingi katika vyombo vya habari, kwamba aondoke. Leo Omari, tunakubaliana Simba inaendeshwa na mtu mmoja.
Hapana.
Kama tunakubaliana Simba imefeli, itakuwa nani kafeli? Bodi ya wakurugenzi wa klabu ya Simba imefeli. Wai mtu ukisema unaambiwa chawa, sio chawa, malizia na Promax. Kwa hiyo lazima niseme sio mmoja shekhe.
Sio mmoja. Kwa nini anatajwa mmoja?
Siwezi kuzungumzia personal issue hizo, sitaki. Lakini ukweli uko hivi, kwenye katiba ya klabu ya Simba Lita walitusaidia. Kwa nini walitusaidia? Klabu ya Simba tulivyopeleka katiba yetu, mwenyekiti anayetoka kwenye 51% alikuwa anaingia kwenye bodi ya wakurugenzi kama mjumbe wa bodi ya wakurugenzi. Sio mimi, katiba hizo. Acheni Omari, nisikilize vizuri Omari. Lita wakasema hili haliwezekani, nendeni mkabadilishe. Tukaenda tukabadilisha. Baada ya kuwa mjumbe, mwenyekiti anayetoka kwa 51% sasa hivi anatambulika kama makamu mwenyekiti wa bodi. Omari upo?
Tuko sawa sawa. Tafsiri yake ni nini?
Tafsiri yake, kuna muda mwingine sisi wana Simba wenyewe, wanachama wa Simba wenyewe, tunapokwenda kufanya maamuzi kwenye hizi katiba, lazima akili zetu zitulie. Tusiwabebeshe watu mizigo ambayo hawastahili kubeba, aliyakuwa sisi wenyewe ndio tunastahili kubeba huo mzigo. Maana yake tunapokwenda kumpata mwenyekiti anatoka kwenye 49%, tukampata makamu mwenyekiti ambaye anatoka kwenye 51%, hapo ukiangalia mwenye mamlaka ya mwisho kusimama ni yule ambaye mwenye 49% anayosimama kama mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi wa klabu ya Simba. Wewe unalopoka tu katika vyombo, rudi kwenye katiba kwanza. Leo
Leo.
mimi nijuavyo, maamuzi ya Simba hayafanywi na mtu. Uendeshaji wa klabu ya Simba unaendeshwa na bodi ya wakurugenzi wa klabu ya Simba. Tukiamini Simba imefeli, tuamini viongozi wote wamefeli. Hitimisho.
Asiguswe mmoja.
Yes. Hitimisho.
Itawasaidia hii?
Kama tunaamini hilo, ila mimi siamini kwamba Simba imefanyaje? Siamini hilo. Ila naamini kwamba tumekosa ubingwa kwa miaka 4 na tumefungwa na mtani mara 5. Ugomvi ndio unakuwepo hapo. Hata mimi naumia.
Eh?
Hata mimi naumia.
Lakini hamjafeli.
Hatujafeli Simba. Simba ni klabu ya 5 kwa ubora kwenye bara Afrika. Na niseme tu, niliwahi kumsikia siku 3 zilizopita mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi wa klabu ya Simba Mohamed Dewji almaarufu Mo. Nimpongeze sana, nimpongeze sana. Na kwa nini nampongeza Mohamed Dewji? Alikuja na mambo makuu matatu.
Hata
Hii nitaendelea kuisema iwe somo kwa baadhi ya wanasimba wengine wasikurupuke. Na Omari, jiulize, katika dakika 6.5 alizozungumza Mo, aligusa ligi ya NBC?
sikuona.
Na huwezi kuona pale kuna D mbili kaziongeza. Maana yake katika uelewa kwangu mimi, moja katika mwenyekiti wa bodi focus yake kubwa kwenye mashindano ya kimataifa.
Sio ligi ya ndani.
Hii ligi ya futika futika futi na futika futika futi futika futika futi.
Sio kipaumbele.
Mimi nafikiri sijui na wala sidhani kwamba mwenyekiti wa bodi kwamba ni kipaumbele. Na ndio maana juzi katika muda wote alizungumza hakutaka kugusia.
Leo mwenyekiti anawaambia watu Simba ilikotoka. Mwenyekiti anawaambia watu Simba ilipo.
Ilipo
Na mwenyekiti anawaambia watu inakoelekea.
inakoelekea.
Na ndio maana leo hii nimewahi kusikia mwenyekiti wa bodi ya klabu ya Simba anakuja kusema mipango ya Simba mwakani inshallah, kwa namna ambavyo wanavyojiandaa kupitia bodi yake ya kurugenzi kuiona Simba inakwenda kucheza fainali ya klabu bingwa barani Afrika. Nikaona sijui nimuite mheshimiwa, sijui rais, hivi Yanga wana rais, wana katibu, wana mwenyekiti? Mtu wa mwisho Yanga ni nani?
Rahisi
Anaitwa rais, eh? Anasema mipango ya Yanga ni kuhakikisha mwakani anakwenda kucheza ligi ya makundi ya klabu bingwa barani. Ni watu wawili tofauti. Kwa hiyo sisi binafsi lazima tuzungumze sana. Niwaombe sana wana Simba, katika hiki ambacho kinachotokea ndani ya Simba hakina afya.
hata kidogo.
Hakina afya hata kidogo.
Unaamini mnajigawa wenyewe ama kuna influence ya watu ambao kimsingi wanahitaji wazungumzwe hivyo ambavyo wanazungumzwa kutokana na makundi ambayo wenyewe mmejigawa nayo?
Moja tu niseme, marehemu bibi yangu aliwahi kuniambia kwenye wengi kuna mengi. Baada ya kutulia kwa muda mrefu kufanya research, niseme tu inawezekana kwamba shida pia na sisi wenyewe kama nilivyosema mwanzo inachangia. Kwa mambo mawili, wako watu wanazungumza kwa dhati, wanaumia ndani ya mioyo yao, na wako watu wanazungumza kwa sababu ya maslahi. Sasa hii inakuachia wewe mwandishi kafanye research, nani anazungumza kwa dhati ya moyo wake anaumia na nani anazungumza kwa maslahi.
Alafu nije na majibu.
Yes. Homework wanasema hiyo, eh? Nakupa homework.
Nitaenda kuifanyia kazi.
Kaifanyie kazi sheikh.
Na upo tayari kupokea majibu ya aina yoyote.
Yes, niko tayari kupokea.